Yesu apewe sifa. Leo nitazungumzia mafanikio yaliyo juu ya mamlaka. Kuna baadhi ya mafanikio ya mtu huzania huwa yanatokea hivi hivi, lakini hapana, kwa sababu hii dunia kuna miungu na Mungu. Sasa mafanikio ya mtu yanatokana na mamlaka iliyopo nyuma yake. Kuna mamlaka tofauti tofauti, lakini kuna mamlaka kuu mbili ambazo kuna mamlaka ya giza na mamlaka ya nuru. Si kila mtu aliyefanikiwa basi amefanikiwa kwa mamlaka ya nuru, au kwa sababu anafanya kitu kizuri anawezekana kama amefanikiwa kwa mamlaka ya nuru. Hapana, bali kuna wengine wamefanikiwa kwa mamlaka ya giza. Watu waliofanikiwa kwa mamlaka ya giza mwisho wao huwa ni mbaya sana, kwa sababu mwisho wa siku huwa ni kiama, ambayo ni siku ya mwisho ambayo watachomwa katika moto. Na waliofanikiwa katika nuru, hawa ni watu ambao wataurithi uzima wa milele. Je, wewe upo katika mamlaka gani? Chagua kumfuata Kristo na uweze kupona kuingia katika moto, uweze kupona usiingie katika moto ambao ni wa milele. Chagua kuingia kwenye uzima wa milele. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare.